Za mume. Sasa hebu tuangalie sifa za mume aliye mwema, na hii hasa kwa mabinti au wanawake wale ambao hamjaolewa na mna mpango wa kuolewa na mnahitaji kuwa na ndoa yenye kubarikiwa. Ili zile baraka za ndoa uweze kuzipata, unawezaje kuzipata kwa mwanaume? Maana pia mwanaume huwa anabeba baraka zako, kama ambavyo ilivyo kwa mwanamke huwa ana baraka zako kwa wanaume, hivyo pia kwa mwanamke mume pia huwa anakuwa na baraka zako. Sasa unatakiwa uzijue hizi baraka mapema. Tuanze na kitabu hiki cha Mwanzo, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili, nikusomee mstari ule wa 15. Hapa tutajua sifa za mume aliye mwema. Anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu, Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni. Nataka kwanza hapa nichambue, alafu nikupe sifa vizuri. Akamweka bustani ya Edeni, alafu ili ailime na kuitunza. Sifa ya kwanza kabisa ya mume aliye mwema, ndani yake Mungu amemwekea mambo haya matatu. Mungu amemwekea bustani ya Edeni, Mungu amemwekea ulimaji kwa maana ya kazi, lakini pia Mungu amempa matunzo. Ukichukua vyote hivi ukivikombaini, sifa ya mume aliye mwema ni mtunzaji. Sifa ya kwanza ya mume mwema ni mtunzaji. Okay, hebu nisome hapa mstari mwingine utakusaidia. Timotheo wa kwanza sura ya 5, nikusomee mstari wa 8. Anasema hivi: lakini mtu yeyote asiyewatunza watu, asiyetunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mtu asiyetunza watu wa nyumbani kwake, huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Sifa ya kwanza ya mwanaume mume mwema ni mtunzaji. Ni mtunzaji. Sifa ya kwanza ya mwanaume. Sikiliza wewe, sikiliza nikwambie wewe binti, nikwambie vizuri. Mwanaume mwema ni yule ambaye anajua kutunza, mtunzaji. Lugha rahisi, mtunzaji, mhudumiaji. Katika huduma niliwaambia ni vile vile kuna msaada, matunzo, faida. Sifa ya kwanza lazima awe mtunzaji, awe ana uwezo wa kuitunza familia yake. Usiolewe na mwanaume ambaye hawezi kutunza. Usiolewe naye, atakusumbua sana. Mwanaume ambaye hajui hata kukununulia nguo ya ndani, usiolewe naye, atakusumbua huyo. Usiolewe na mwanaume ambaye ni bahili, atakusumbua sana. Mwanaume ambaye hajui hata kukununulia kiatu, usiingie. Sifa ya mume ni mtunzaji, anajua kutunza, ana uwezo wa kufanya ukabadilika. Alikuchukua ukiwa na hali mbaya, akakufanya ukawa na hali nzuri. Maana mwanaume anatakiwa amtunze mke wake ili mke amsaidie. Mimi ninapomwajiri mtu nampa pesa ili zile pesa zimtunze, zimsaidie katika maisha yake. Alafu huyu mtu ambaye ni mwajiri ili anisaidie mambo yangu huku. Ninapolipa bili ya umeme kule TANESCO, maana ni TANESCO wanahudumia umeme. Kwa lugha ya kindoa, TANESCO ni kama mke wangu vile, namhudumia vizuri, natoa bili zangu zote ili anisaidie niwe na umeme.
Ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo mume anatakiwa amtunze sana mke wake, amtunze sana mke wake, amtunze mke sana. Akifanya ngwe, wewe ushakuja haraka haraka, unatunza mke. Ogopa mwanaume asiyetunza mke, ogopa sana. Utamjuaje? Kwenye urafiki tu utaona, urafiki tu. Ni kweli kuna wanaume mwingine ambao kweli hali ya maisha ni mbaya, lakini ana moyo, anajitahidi kabisa, yaani hana, lakini anajitahidi. Hata basi vitu ambavyo ni vidogo vidogo anafanya, anajitahidi, anajituma. Ni kweli kweli, chuma hiki chuma hapa, huyu mtu hana pesa lakini ananifanyia hivi hivi, akiwa nazo je? Hana, ananifanyia hivi, lakini hivi akiwa nazo je? Nikiwa nina tatizo langu linanisumbua kichwani, nikimweleza anajitahidi kunishauri, anajitahidi. Je, Mungu akimpa uwezo itakuwaje? Atafanya zaidi. Mwanaume ni mtunzaji. Atunze nini? Anatunza Edeni. Edeni ni familia, pale ambako anaishi. Ukitaka tu kujua pia kama huyu ni mtunzi mzuri, mtembelee pale kwake, utaona tu. Utaona tu. Utaona tu. Utaona tu kuna mazingira ambayo yamekaa kiutunzi. Utaona tu. Mwanaume ambaye ana uwezo wa kujitunza yeye, ana uwezo pia wa kutunza na familia. Uwezo kabisa upo kabisa. Ondolea mbali ubinafsi na ubahili, ile ni tabia mbaya mbovu zingine zile. Lakini pia mwanaume ambaye ni mchapakazi, huyu, hiki ndio chuma hiki. Usiolewe na mvivu, utateseka sana. Kuna baadhi ya wanaume ni wavivu mpaka kwenye kufikiria, mpaka kwenye kuwaza. Yaani wavivu kimwili, kiakili, mpaka kiroho, ni wavivu totally. Alafu ndio unakwenda kuwa mke wake, utateseka sana, teseka mno. Usiolewe na mvivu. Nisikilize nyinyi, nisikilize nyinyi mabinti, mnisikilize. Nisikilize vizuri sana. Ni ugonjwa mkubwa sana mwanaume akiwa mvivu, akiwa halimi. Ni ugonjwa. That's why Mungu akamuumba Adam, alafu akampa Eden, alafu akampa agizo, bwana, hapa Eden sio tu ukae tu hivi, ulime na utunze. Ndio maana sifa ya mwanaume ni mtunzaji. Anatunzaje? Lazima afanye kazi, awe mfanyakazi, awe amejiajiri, awe ameajiriwa, awe ameajiri, sawa. Lakini matokeo ya ile kazi ni kutunza. Kutunza nini? Familia, mke na watoto. Mimi pesa yoyote ninayopata inaliwa na familia, haiendi popote. That's why pia mwanaume mwenye akili za kiuchumi, kuliko uchepuke, ni bora uingie kwenye mitara. Mitara. Mwanaume mwenye akili, mwenye akili ya uchumi, ya kuondoa masikini, kuliko uchepuke. Kwa sababu mwanaume kwa kiasili ni mtunzaji. Ukitunza mchepuko, ukauhudumia, ukauhonga, ukapa pesa, pale umepoteza, hairudi ile. Mwenye akili ni bora aingie kwenye mtara, na sio tu aingie kwenye mtara akae tu, anazaa, anazaa, anamzalisha huyu mtara, anazaa. Kwa hiyo akipeleka matokeo ya kazi yake kwenye huu mtara uliozaa, pesa yake haipotei, haipotei, haipotei kabisa, mali yake haipotei. Maana hata kama akiachana na huu mtara, mali yake italiwa na uzao wake, watoto. Kwa hiyo haijapotea, na hawa watoto baadaye watasaidiana, watamwenzi baba yao. Ndio, that's why mwanaume mwenye akili hawezi kuwa mwasherati, kwa sababu uasherati unakula lile ni bomba la kupoteza uchumi, la kuua uchumi lile.
la kuexploit, la kunyonya uchumi. Mwanaume mwenye akili yote hawezi kuwa mwasherati. Kuliko awe mwasherati, bora aoe mke wa pili, hata wa tatu, hata wa nne. Na sio tu awaoe akae nao hapo wazini tu, hapana, anawazalisha wazae, wawe na watoto. Simple kabisa. Kama basi sio kuzaa, ampe mali asimamie, ampe mali zake azisimamie, kwamba anakuwa kwenye himaya yake, kwamba huyu mtara, huyu mwanamke asiolewe, asipate mwanaume mwingine, ili apate nafasi ya kumtunzia nini? Mali. Hii ni hekima ya mwanaume aliye mwema. Huwezi kuta mwanaume mume aliye mwema umemkoroga kidogo tu anaanza kuzinizini huko. Ni mpuuzi, mjinga huyu. Mpuuzi, hana akili. Anahonga honga huko hovyo. Mpuuzi, hana akili. Hana. Sasa wewe pia ukiona okay. Kuna vitu nafikiri nitaviongea huko mbeleni, lakini sifa ya kwanza ya mume aliye mwema kwa mwanamke, awe mtunzaji. Namba 2 unaipata kwenye Waefeso 5, unaipata kwenye mstari ule wa 22. Anasema hivi, nianzie mstari ule wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Sikiliza hapa. Sifa ya mume anatakiwa awe kichwa. Nini maana ya kichwa? Kichwa maana yake ni mwanaume anatakiwa awe kiongozi au mkuu. Mawili haya, mojawapo. Mwanaume anatakiwa awe kiongozi na hasa hasa anatakiwa awe mkuu, asiwe kiongozi. Lakini kama kabisa imeshindikana, basi awe tu kiongozi. Narudia tena. Ukiolewa na mwanaume ambaye hajui anaelekea wapi, utateseka. Mtaingizwa kila mahali. Sifa ya mume mwema anatakiwa awe kiongozi. That's why pia ukiangalia kwa tafiti ambazo mimi nimefanya, wanawake wengi sana wanapenda wanaume ambao ni viongozi au ni wakuu. Chunguza tu, hata pia nawe pia pata nafasi, chunguza, utaona wanawake wengi sana, mabinti, wanawake wengi sana wanapenda wanaume ambaye ana nyadhifa za uongozi au ni mkuu. Hata akiwa tu na uongozi wa kiukoo, kuna jinsi tu wanawake watampenda, kwa sababu ni sifa ya kiasili, ni asili. Mwanaume atakuwa kiongozi awe mkuu. Mwanaume ambaye hawezi kuongoza maisha yake mwenyewe hawezi pia kuongoza wewe pia na watoto, atateseka sana. Kwa hiyo kwenye kuingia kwenye ndoa yenye baraka, cha kwanza kwa mwanamke, tafuta mwanaume ambaye cha kwanza mtunzaji, cha pili awe na roho ya uongozi au awe na roho ya ukuu. Uongozi maana yake ni upelekaji, lugha ambayo ni rahisi, upelekaji wa maono. Huyu mwanaume anaona nini? Huyu mwanaume awe na uwezo wa kuona. Sasa uwezo wa kuona anautoa wapi? Huwezi kuona. Okay. Mwanaume awe na maono. Maono. Hayo maono anayatoa wapi? Huwezi kuona kama hauna roho. Huwezi kuona kama hauna elimu. Elimu. Mawili haya. Haya mawili ndio yanajenga maono. Maono kishakuja tu, kiongozi anakuja hapa. Kwa hiyo wewe mwanamke unataka kujua, je, huyu mume ni mwema? Angalia anaona nini. Utajuaje? Angalia elimu aliyokuwa nayo. Sio elimu ile ya ana degree ngapi au amesoma mpaka, sio ile. Angalia uelewa. Anaelewa vitu gani huyu mwanaume? Uelewa wake umekaaje? Hebu angalia jinsi uelewa wake umekaaje. Understanding yake imekaaje? Hata tu katika mambo yake ya kibiashara, kama ni mtu ambaye anafanya biashara, angalia uelewa wake kwenye ile biashara. Kama ni mtumishi wa Mungu, angalia uelewa wake katika ule utumishi. Ukiona ana uelewa mzuri kwenye engo yote ile, Uelewa wake ni mzuri sana. Ase, ingia hapo. Ingia. Ingia. Maana huu uelewa wake huu utamfanya aongoze vizuri mambo yake, alafu anapata mafanikio. Akiyapata tu atawatunzeni. Atawatunza wewe pamoja na watoto wako. Narudia tena, hii ni kwa mujibu wa Biblia. Mimi nakufundisha Biblia hapa. Ukipata mwanaume ambaye hana roho wa Mungu, alafu hana elimu, sio elimu ile ya la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, siongelei ile, siongelei elimu ile, maana pia kuna majinga mengi sana ambayo yana degree lakini hayajui maisha. Kuna watu kabisa kabisa, mtu ana degree zake 3 4, lakini uelewa wa maisha hana, hajui hata kurani biashara, hajui hata pia kurani ajira. Ameajiriwa mahali anagombana na ofisi nzima hapo. Akili tu ya kuishi na ofisi hana, anagombana na ofisi nzima hapo. Alafu eti huyo eti ndio mume wako huyo. Kama tu hawezi kuishi na watu vizuri, na wewe je, ataishi na wewe vizuri? Atashuka tu hivi, lakini kuna siku akipanda melia. Wanaume wanajua kushuka wakiwa ni wadhaifu. Siku akipata nguvu zake, kama hana hii elimu, mmeisha. Ndio nasikia mwanaume amepiga mke wake, piga mke wake, amekata mkono, kampiga mke panga, shoka. Hana elimu. Kuliko mtie panga, si umwache. Chana naye au tafuta mtara. Tafuta mke wa pili, oa, zaa, endelea huko. Sasa hii nini? Mwanamke anaolewa na mtu ambaye hana roho wa Mungu. Maana mtu mwenye roho wa Mungu, mwenye hofu ya Mungu atajua kwa sababu kufanya hivi ni vibaya. Siwezi kumfanyia wife hichi kitu. Anajua kabisa kwa sababu ana roho wa Mungu. Roho atamuonyesha, no, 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 usifanye hichi kitu, bora ufanye hiki hapa. Lakini pia ana elimu ipi? Elimu ipi? Elimu ya Edeni, ya bustani yake. Elimu ya eneo ambalo Mungu amempa. Mungu amempa biashara, ana elimu nzuri ya biashara. Utajuaje? Anarani vizuri. Mambo yake hayaanguki anguki ovyo, yamenyoka, mambo yake yanaenda vizuri. Sasa wewe kaangalie sifa zingine. Ndoa yenye baraka kwa mwanaume. Okay. Mwanaume mwenye baraka zako lazima awe ni mtunzaji, lazima pia awe ni kichwa, awe ni kichwa. Narudia, mume mwema sifa zake kuu ziko mbili. Ya kwanza awe ni mtunzaji, ya pili awe kichwa. Awe kichwa. Hivi viwili hivi anatakiwa mwanaume awe navyo, viwili hivi awe navyo. Hizi ndio sifa za mume aliye mwema. Hizi mbili hizi. Awe kichwa, awe kichwa, lakini pia awe mtunzaji. Haya. Sasa ukipata mwanaume ambaye ni mtunzaji lakini pia ni kichwa, alafu mke naye akawa ni msaidizi. Mke naye pia akawa ni msaidizi. I say baraka ziko. Familia hii itabarikiwa sana. Ndio wale unakuta wana miaka 5, 6 wamegombana mara moja tu. Tena sio ugomvi, ni kama tu wamepishana. Kwa sababu gani? Mume anajua role yake iko wapi, anajua nafasi yake iko wapi, na mke anajua nafasi yake ni ipi. Hukuti hawa watu wanagombana, hukuti ugomvi, labda kupishana tu. Tena huo mpishano ni mdogo sana. Njoo ndoa zenye laana, maugomvi Januari mpaka Disemba, Jumatatu mpaka Jumatatu, Jumatatu mpaka Jumapili, ni ugomvi tu. Kwa sababu gani? Utakuta mwanaume sio mtunzaji, lakini pia sio kichwa. Mahali ambako sasa anatakiwa akae kama kichwa, hakai. Mimi naweza nikapishana na mke wangu sana, lakini kuna saa nikiamua kuwa kichwa, kuwa mkuu, nikasema stop, ni stop, haiendelei tena. Na ikiendelea Kuna vitu nitavifanya. Kama ni uovu utakomea pale pale. Mwanaume lazima uwe mwanaume, uwe na roho ya kiume. Achaneni na mafundisho haya ya Kimarekani ya kijingajinga haya. Mwanaume kuwa kama ni mwanamke haipaswi. Mwanaume anatakiwa uwe mwanaume. That's why ukishaoa mwanaume, mke hataki tena kuwa rafiki. Na mwanamke akishaolewa, mume asiwe rafiki, awe mume. Achaneni na mafundisho ya kijinga. Nisomee Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ni wapi ambako mwanaume ni rafiki wa mke wake? Ni wapi ambako Biblia imeagiza kwamba mke awe rafiki wa mume wake au mume awe rafiki wa mke? Ni wapi? Hakuna. Hakuna. Sababu ili ndoa ije, mtaanza kwenye urafiki. Kwa sababu ili ndoa ije, ndoa huwa inaanzia kwenye urafiki. Urafiki ambao mnaita girlfriend and boyfriend, rafiki wa kike na rafiki wa kiume. Anakuwa ni rafiki yako kwanza. Urafiki huu ukikomaa vizuri, ukafuata vile vigezo vya kifamilia, ukahamia urafiki wa kifamilia, inakuja uchumba, engagement, uchumba, unajiengage wapi? Kwa wazazi wake, unajiengage kwa jamii, alafu kanisa. Kanisa sisi wa kanisa huwa ni wa mwisho, lakini engagement inaanzia kwa wazazi, jamii, alafu kanisa. Sisi kanisa huwa ni wa mwisho, sio wa kwanza, ni wa mwisho. Kwa hiyo urafiki wowote ambao unapeleka kwenye familia utahama, utakuja hapa. Alafu namba tatu sasa ndio sasa unaingia katika ndoa. Sasa ukishaingia hapa kwenye ndoa, maswala ya urafiki yanaisha, maswala ya engagement yanaisha. Narudia, mnisikilize, achaneni na mafundisho ya kijingajinga. Huyu mtu ulianza alikuwa rafiki, ukaona huyu ni mtunzaji mzuri, ni kichwa, binti huyo. Kwa mwanaume akaona huyu mtu ni msaada, maana ni mengi amenisaidia, ni mengi amenitia moyo, huyu mtu ana hekima, huyu ananifaa kwenye familia. Basi unaingia katika engagement, katika uchumba, unaenda kwa wazazi wake, unaenda kwenye jamii, baada hapo kwenye kanisa. Ukishamaliza hii stage, ukaingia kwenye ndoa, wazazi unaachana nao, jamii unaachana nayo. Baada ya hapo ambacho tu utakibakiza labda kanisa. Tena kanisa hili pakitokea changamoto ndio urudi kwa kanisa, lakini wote hawa pia unaachana nao wote, unawatema. Ndoa yako ndio inakuwa ndio kanisa. Basi imetokea sasa na changamoto zimeingia, shida. Sasa ndio unakuja wapi? Kwa kanisa. Huyu aliyekufungisha ndoa ndio sasa unamfuata, unamueleza. Na sasa ukiambiwa kwamba eti upo kwenye ndoa uanze kuishi kwa urafiki, umeharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Ukimfanya mke kuwa rafiki, matatizo. Ukimfanya mume kuwa rafiki, matatizo. Mume wako ni mume, yule ni mume, yule ni kichwa. Mungu hawezi kuwa rafiki, maana mume anawakilisha uungu. Yesu anawakilisha, kwa sababu Yesu ni kichwa cha kanisa, anawakilisha uungu wa Mungu. Yesu akiingia, akija kama kanisa, hawezi kuwa rafiki. Mungu akishuka hawezi kuwa rafiki. Mungu hana urafiki, hana. Mungu ni Mungu ambaye anaheshimiwa na watu wanamtii. Simple. Sasa mkianza kuingiza hivi huu ujinga huu, parasetamu hizi, una changamoto za ndoa, unaenda kwa watu hawa wa saikolojia, anakuambia una urafiki, unapewa paracetamol, unapewa aspirini, unapewa diclopa. Maana hizi ni diclopa hizi. Kaa kwenye role yako. Kama ni mke, tafuta hekima. Kama ni mke, kuwa msaidizi, msaidie mume wako, mfichie siri kwenye mambo yake, mtunze.
Kama ni mume, mtunze mke wako, kuwa kiongozi, muongoze vizuri, jali familia yako. Matatizo haya hutayaona, laana hizi hutaona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huu ujinga huu acheni huu. Kuna mama mmoja namuona kwenye YouTube na mtandaoni huko, anaambia mfanye mke wako kuwa rafiki. Sasa huyu ajui huyu. Tena usipoangalia yeye mwenyewe ndoa yake inamtesa. Sababu huwezi kumfanya mtu akawa rafiki hata siku moja. Sababu rafiki tayari alikuwa ni huku mwanzoni. Urafiki ni watu wawili tu. Baada ya hapo ukajiengage wazazi, jamii, kanisa. Tayari hapo urafiki hapo ushakufa. Tayari hapo umeingiza mfumo. Hapa maana yake unasaini mkataba, contract, mkataba. Yaani haya yote ni maandalizi ya kusaini. Ndoa hii ndo saini sasa, saini ya mfumo. Sasa unaingia katika mfumo wenyewe. Sasa kuishi kimfumo, hatuishi kirafiki. Maana ndoa ni mfumo. Sasa kwenye mfumo huku hatuishi kirafiki, tunafuata mfumo unavyosema. Kwenye urafiki huku hatuzingatii mfumo. Kwenye uchumba huku pia hatuzingatii mfumo, ila kwenye ndoa ni mfumo. Bwana wabariki sana. Naomba tu siku ya leo nitaishia hapa, alafu kipindi kijacho nitakuja nifundishe hekima za ndoa. Ndoa zile ambazo zina matatizo na changamoto. Mimi ninayekufundisha hapa si kwamba na mimi ndoa yangu ndio imenyooka. Lakini njia hizi hizi ambazo nakufundisha hapa mimi ndo nazitumia na nasolve, ndoa inanyoka, maisha na yanaendelea. Hizi hizi. Mimi sikufundisha ambacho sikifanyi. Hizi hizi njia hizi hizi nazitumia na mambo inanyoka, inaenda. Solutions za ndoa ziko ngapi? Tatu. Kuna uvumilivu, ustahimilivu, kuna uvumilivu na ustahimilivu, alafu talaka na mitara. Lazima uanze ya kwanza ya ustahimilivu. Ndoa yako inakusumbua, anza kwanza na uvumilivu kwanza, usikimbilie kwenye talaka. Unaweza ukampoteza mke aliye sahihi kwako au mume aliye sahihi kwako. Anza kwanza na uvumilivu kwanza na umchukulie. Vikishindikana tena kwa neno la uasherati na uchawi, miungu migeni, basi muingie kwenye nini? Kwenye talaka. Au labda hazai na kumeingia roho ya uadui na uasi, ndio ingie kwenye mitara kule. Lakini nitafundisha hapa hekima za ndoa. Nafikiri baada ya kipindi hiki nitafundisha hekima za ndoa. Zingatia haya ninayokufundisha hapa, sababu haya ninayofundisha hapa sijatoa kichwani, nimeyatoa kwenye Biblia yako hii, hii Biblia yako hii. Hii nimetoa hapa. Vyote ninavyoongea hapa nimetoa humu. Na hii Biblia tumeandikiwa, Mungu ametuletea Biblia kwa kupitia watu, watumishi wa Mungu, manabii wakina Musa, wakina Elia hawa, wakina Daudi, Paulo, Yesu, ili sisi tujifunze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na tuwe na maisha ya baraka. Mimi nakufundisha hapo. Kwa hiyo fuata haya ninayokufundisha ambayo ni Biblia, utaona maisha yako ni mepesi. Changamoto za ndoa zikija utaziondoa tu kwa ulaini tu, uteseki tu, uteseki, sio kwa jasho, wala upigani. Kila laini tu. Kuna vitu nitakwambia fanya hiki, fanya. Utaona tu kitu kinaisha. Bwana asifiwe sana. Basi Mungu nakubariki sana, lakini pia usisahau kusupport huduma yetu hii kwa namba ambazo zinapita hapa. Wale ambao kabisa Bwana huwa anawafungua kwa kupitia huduma hii, achilia hapo mchango wako vizuri utusaidie. Lakini pia wale ambao Mungu ambao nawaombea kila siku, lakini pia kwenye maombi yangu yale ya kanisani, kuombea kwenye uchumi na Mungu anakufungua, basi endelea kutoa zaka yako hapa. Na pia kama Mungu amekusemesha au unasikia ndani yako msukumo wa kuachilia zaka mahali hapa, achilia, achilia, ili pia sadaka hiyo fanya kazi ya Mungu. Tununue vitu vya kukusaidia wewe ambaye wewe unaangalia. Tununue kamera, tununue taa, tuwe pia na studio nzuri, maana hapa tunafanyia kanisani. Ibada ikianza hapa inabidi niwapishe watu. Kwa hiyo muendelee kutoa michango yenu hapo pamoja na zaka zenu ili zifanye kazi ya Mungu. Kuna wengine pia ni wakusaidia wahitaji. Michango ambayo mnaitoa hapo na zaka, tunawagusa hawa watu na wenyewe pia wanamfurahia Mungu. Watu wa Mungu lazima wasaidiane, na mfumo wa kusaidiana Mungu ameweka kwenye kanisa. Watu, Mungu akishawainua watu, Basi kwenye vile ambavyo wanavipata wavitoe kanisani ili visaidie na wengine. Basi Bwana akubariki sana, uwe na siku njema, tukutane kwenye kipindi kijacho. Barikiwe sana. Amen.